Akifungua kongamano la maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil, amesema Zanzibar tayari imesharidhia mkataba huo na sasa wanaendelea kufanya mapitio ili kuandaa sheria itakayowalinda mabaharia hao.
Uchumi wa Buluu inayotekelezwa hivi sasa chini ya wizara yangu ni juhudi nyingine za serikali ya kumhakikisha baharia maisha bora ya baadaye. Chini ya dhana hiyo inayolenga kwenye matumizi endelevu ya rasilimali za bahari kwa ukuaji wa uchumi, kuboresha maisha ya kazi, kipaumbele chake ni kujenga misingi imara ya ajira za mabaharia ikiwemo ubaharia.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Baharini Zanzibar ZMA, Bi Sheikha Ahmed Mohamed, amesema serikali ina wajibu wa kuwathamini mabaharia katika kuimarisha maslahi yao, ikiwemo kuwaendeleza kielimu ili kuona wanatekeleza majukumu yao kwa faida ya taifa.
Inazikumbusha serikali umuhimu wa kukuza, kulinda na kutetea maslahi ya mabaharia, kwani bila ya mabaharia duniani, dunia ingesimama katika kipindi cha korona.
Washiriki wa kongamano hilo wameiomba serikali kuzisajili meli za kimataifa ili kuongezeka kwa upatikanaji wa ajira kwa mabaharia.
Ya changamoto yenyewe ya kwanza mishahara, pamoja na masuala ya afya na usalama baharini.
Thaminiwa tu kama hivyo, tunadharaulika saa nyingine, tunaonekana hatuna maana. Mabaharia tu bado hawajatuzoea, mabaharia wa kike hatupo kwenye ubora wetu.
Siku ya mabaharia duniani huadhimishwa kila ifikapo Juni 25 duniani kote. Kwa Zanzibar wameandaa kongamano hilo kwa lengo la kujadili matatizo yanayowakabili, ambapo kauli mbiu maisha mazuri ya baadaye kwa mabaharia. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.